Leo nataka nikwambie kwamba hakikisha maisha yako ya mahusiano yanakuwa clear. Nikiwa na maana gani? Kwamba maisha yako ya mahusiano yawe yanazungumza kwa uwazi kwa kila kitu kwenye maisha yako. Sasa watu wengi ambao wamekuja kuwa wakiteseka sana ni wale watu ambao wameingia kwenye ulimwengu wa mapenzi kwa wasiwasi. Nikiwa na maana gani? Kwamba hawaamini, hawaelewi na kinachoendelea kwenye maisha ya wapenzi wao, kwamba upo na mtu lakini hujui anakuwazia nini, ana malengo gani na wewe, na anahitaji mfike wapi. Na hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikiumiza wadada wengi ambao wapo kwenye mahusiano au wakaka wengi ambao wapo kwenye mahusiano, kwamba unashangaa umeanzisha mahusiano na mtu lakini unaenda kama ni kipofu, kama upo kivulini, yani kama sehemu ambako yani hauoni mbele yako iko vipi. Sasa maisha ya kuingia kwenye ulimwengu wa wasiwasi wa namna hiyo, ulimwengu wa kubeti wa namna hiyo, ulimwengu wa kutokuwa na uhakika wa namna hiyo, utashangaa kila wakati hauelewi hisia zake, hujui atajitolea lini ili afunge ndoa na wewe au akuoe, na haujui je, desire yake, malengo yake, mahitaji yake kwako ni yapi. Ndio maana unatakiwa utengeneze mazingira ya yule anayekuja kuchumbia awe wazi A to Z, tena na tarehe, muda na wakati mwafaka wa kufanya, ili ukiona umepanga ratiba kwamba ni kipindi fulani lakini bado hajakomiti, uwe na option ya kusema huyu tena hanifai, kwa sababu mtu asiyeweza kutekeleza ahadi kwenye mahusiano, huyo ni mtu ambaye kila siku atakuwa anakuchelewesha, na wakati ungeweza kutengeneza mazingira mapema ukamaliza mchezo. Sasa sikushauri hivi kwamba ninaposema hivi kwamba aweke clear basi uanze kila siku kumlazimisha, hebu niweke wazi, fanya a. Ila wewe ni kuseti maisha yako na mipango yako na matarajio yako na kuyaweka wazi. Unamwambia hivi, mimi kufika labda kipindi fulani, mwezi fulani, siku fulani, kama hatujapata mwafaka wa haya mahusiano, mimi nafika mwisho. Alafu unasimamia ile kauli. Nikiwa na maana gani? Maisha yako usipokuwa muwazi wa kusema kile kitu unachokihitaji, sisemi, yani ndio maana nakushauri hivi, sisemi kwamba kila siku wewe unamlazimisha. Ili mradi wewe ukishasema mara moja kwamba mpango wangu kuja kufika kipindi fulani 1 2 3, at least hili jambo liwe limeshapita, kwa sababu nimeweka ratiba zangu. Unajua, unapo express standard zako bila kulazimisha, ina maana wewe unampa option ya kufanya haraka ili alete matokeo. Asipofanya basi uwe tayari kumove on. Ndio maana nakuwa nakushauri kwenye kipindi hicho hicho, usikubali kujiweka wazi kwake, usikubali kumuonjesha, usikubali kujifunua kwake, usikubali kumtengenezea hali fulani ya kupata kile kitu alichokuwa anakilenga kabla ya muda mwafaka au muda sahihi. Mahusiano yako usipokuwa makini nayo yanaweza yalete matukio ambayo yatakuja yatese maisha yako, yapoteze muda wako, yapoteze nguvu zako, yapoteze pesa yako. Ni jambo la kusikitisha kwamba uchumba unaenda mwaka, miaka 2, miaka 5, miaka 10, na wakati ni jambo ambalo linahitaji mwezi mmoja hadi miezi 6 kabisa umeshapata matokeo. Nataka nikwambie kwamba kwa system yangu ya dating application, kwa system yangu ya shule yangu, jinsi ninaowafundisha namna ya kutengeneza mvuto, namna ya kuharakisha mchakato, watu wengi, asilimia kubwa ya wanawake wengi ambao nimesha wakochi, wamekuwa wakiharakisha mchakato wa kuwapata wachumba wao kirahisi, na mpaka sasa wanashukuru na wanafurahi sana. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza siku ya leo, inawezekana upo kwenye uchumba, ni mwanamke ni mwanaume, lakini mpenzi wako haeleweki, hakuweki wazi, haoneshi ni lini atakomiti, ni lini, yani hisia zake ziko wazi, ambapo imekutengeneza wewe unatembea kama gizani. Unatembea gizani, umenyang'anywa fimbo hata ya kuwa unashikilia ili usiweze kupotea. Sasa unategemea nini? Maisha yako yasitembee kwenye njia ya giza. Maisha yako yasiende kwa kubeti. Maisha yako yamsimtegemee yule mwenzi wako kwamba yeye ndo atoe hitimisho ya maisha yako. Maisha yako yanahitaji wewe utoe hitimisho ya lini kitu fulani kiondoke, ya lini kitu fulani kije kwenye maisha. Ukiwa ni mtu wa hivyo, nataka kukupa uhakika utafanikiwa. Ndio maana nataka ubadilishe ile mindset ya wanawake wengi kwamba wao wapo tu kwa ajili ya kuwasubiri wanaume ndo waamue tu.
Lakini na wewe mwenyewe bado una namna ya kuamua tukio fulani la kuolewa au tukio fulani la ndoa litokee lini. Ndio maana kama unahitaji zaidi kupata ushauri, kama unahitaji zaidi, upo kwenye kipindi cha uchumba na unataka matokeo haraka sana, usisahau kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia usisahau kuchukua namba zetu, kuwasiliana na sisi, kujiunga na shule zetu, ili maisha yako yazidi kupanda thamani na upate kile kitu unachokihitaji kirahisi sana. Naitwa Coach Johaness John, nawapenda sana. See you on the next video.